Na hayo yakijiri, baadhi ya wafanyakazi wa shirika la posta nchini wanaendelea kulilia serikali ifanye hima kuangazia masaibu yao ambapo wamekosa kupokea mishahara kwa miezi 4 sasa. Katibu wa muungano wa wafanyakazi wa mawasiliano nchini tawi la Kericho, Gilbert Rop, ameorodhesha masaibu ya wafanyakazi hao akisema wamelemewa kukidhi mahitaji yao ya msingi. Vilevile aliwasihi washikadau husika kufanya maslahi ya wafanyakazi wa posta kipaumbele, akionya hali hii italeta madhara makubwa si tu kwa maisha ya wafanyakazi bali pia kwa uendeshaji wa mashirika ya umma.
Are unable to take their children to school, and many of them have been locked out of their houses because they are unable to pay rent. We have a case where two staff were unable to pay rent. Had it not been because of our intervention as a union, some of them were going to sleep in the office. So we demand that the management of Postal Corporation of Kenya immediately take action to ensure that outstanding salaries for 4 months are paid in full without any further delay. The failure to meet this obligation undermines the commitment to a fair and responsible working environment and negatively affects morale, productivity, and trust within the workforce.